Aliko mamba na kenge hawakosekani, kwa maana alipo mtani, mtani wake akosekani, alipokulwa Doto akosekani, alipo Simba Yanga hawakosekani. Niko naye hapa, huyu bwana wanamfahamu kama shemeji wa taifa, mume na mke. Mke sijui yuko wapi kwa sababu tunamuona peke yake hapa, tuko naye mume peke yake, atatueleza kwanza lipi ambalo limemsogeza hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa yeye tayari ashamalizana jambo lake. Tushashuhudia kilele cha siku ya wananchi ilikuwaje na leo anaionaje? Kubwa zaidi, kiongozi, uhali gani?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah na afya njema.
Kwanza, mbona peke yako hatujakuzoea hivi?
Tumekuja na mke wangu, nimekuja na wife.
Ndio.
Kaingia yeye, mimi tiketi imegoma. Yaani ya kwangu ilikubali, ya kwake imegoma.
Kwa nini gome kwako?
Kwa hiyo anataka kutolewa yeye, mimi nikamwambia wewe njoo ingie, zamu yangu mimi natoka. Kwa hiyo nikatoka mimi, yeye akaingia.
Sababu kubwa ni nini? Yaani kwa nini gome?
System sijui wenyewe wanasema kwamba system zinafeli, sasa sijui zinafeli wapi. Inasemekana kwamba watu wengi wapo nje hapa wanazo tiketi lakini kuingia hawawezi.
Ndio.
Na kuna wengine hawana tiketi kabisa.
Ndio.
Inasemekana kwamba watu walitakiwa waingie leo lakini tiketi hazipo. Inasemekana kwamba kuna mtu mmoja amenunua tiketi nyingi sana. Full house.
Ndio.
Umeona? Watu wengi hawana tiketi.
Amenunua, amepeleka wapi?
Hatujui. Yaani kwamba tamasha la Simba sisi tunalisemaga kwamba sio baya. Tamasha la Simba ni zuri. Lakini kwamba kosa lao leo tiketi zinasumbua na tiketi hakuna. Watu wa mjini wote hawana tiketi.
Ndio.
Kanunua mtu mmoja zote.
Kafungia ndani.
Kafungia ndani. Alafu cha pili system haifai, hamna nani, kadi zinagoma.
Kwa hiyo ile full house tunayoitarajia siku ya leo inaweza isionekane bila shaka.
Hakuna full house bwana. Sold out hakuna bwana.
Jamaa tunakubaliana nayo. Wana Simba, sold out ipo kwa sababu tayari wameshakwisha kutangaza.
Sold out hamna. Kwa sababu gani nikwambie kitu? Kuna mtu kanunua tiketi milioni zote. Raia hatuna tiketi, raia wengine. Kweli raia hamna, watu wanunua tiketi kwa shilingi 50,000. Sasa si bora Yanga alioingia kwa shilingi 10,000. Kwa sababu mtu alioingia ni bora Yanga wameingia kwa shilingi 10,000, wameingia wamefanya raha zao.
Ndio. Ndio.
Unamtangazia mtu shilingi 5,000, alafu tiketi siku mbili umemwambia zimeisha.
Ndio.
Zimeisha ziko wapi? Mimi mwenzako naongelea, juzi niliwaambia Yanga kiingilio kikubwa, Yanga akaniona mimi Simba kwa sababu mke wangu Simba. Kwenye ukweli tunanyosha. Hapa wote kila mtu anaingia na hela, hamna anaingia bure.
Ndio.
Sasa kama kila mtu katoka, wengine wametoka mkoani, wamekuja hapa, tiketi pale zimegoma. Mtu katoka Sumbawanga mpaka hapa tiketi zimegoma. Umeona? Kwa hiyo mtu akija anaona kwamba labda yule Yanga anaongelea habari za mpira, mimi siongelee mpira hapa. Hamna anasema kwamba anafungwa hapa au anashinda hapa. Hapa tunaongelea systems zinasemaje, mambo ya pesa yanasemaje, miamala inasemaje. Watu wamekuja na miamala yao hapa. Tiketi hakuna, ndio. Labda zimenunuliwa na mtu huyo alonunua.
Na shahidi wa kwanza ni wewe kwa sababu imekugomea wewe.
Umeona? Mimi imenigomea. Alafu nilokuja nao wengine hawana matiketi, wanasema labda matiketi yapo huku. Tiketi mtu kanunua shilingi 40,000, tiketi ya shilingi 5,000 kanunua shilingi 40,000. Kufika pale pia imegoma.
Vibaya hivi.
Sasa nani tapeli hapa? Yule mwenye system, yule aliyeuza tiketi au mwingiaji?
Hebu tukubaliane kwamba pengine system imekutema kwa sababu umekuja na uyanga yanga wako.
Sababu gani? Haya, walio kwamba na tiketi wote Simba wako hapo. Mimi Yanga imeingia ndo nimekubali kwamba mimi nitoke aingie Simba. Wengine Simba, wengine tiketi zao zimegoma. Unajua nikwambia kitu kimoja?
Ndio.
Yaani mtu atasema kwa sababu labda ya mpira.
Ndio.
Kuna watu wengi wanaumia tiketi zao zimegoma. Kama hawasemi kwa sababu wao Simba, mimi Yanga, shauri yao. Lakini wengi tiketi zao zimegoma, haya wanarudishwa. Alafu kuna kitu kimoja, kuna mtu mmoja ananiambia hiyo system hata Ulaya sio ipo. Nikamwambia wewe Madrid inakuwaga hivi. Akaniambia wewe hata airport sio ukitaka kusafiri. Nikamwambia sikiliza. Ukitaka kusafiri hata kama tiketi yako ina masumbufu, utaambiwa bwana njoo kesho kutwa. Lakini hapo watu wanaingia, wanakimbizwa na marungu, tiketi yako imeshagoma. Baada mtu akuendo bwana, basi subiri, kaa pale, tutaangalieni nini, labda tuangalie message yako. Mtu unaangalia message yake, kweli alikata tarehe 22 inaonyesha kwenye simu, kwa sababu ukikata tiketi kwenye simu inaingia. Fanya fair basi, wewe ingia mwenye tiketi yako tulioiona tarehe 1 ndio hii. Hakuna kitu kama hicho. Sasa unakuta mtu anaongea tu kwa sababu ya mpira. Kuna watu wameumia ujue.
Ndio.
Tiketi anazo, kuingia hawezi. Baki wengine pia hawana tiketi, mihela wanayo.
Sasa kwa changamoto hizi unadhani kipi kifanyike?
Kwenye ukweli tunasema kwamba hapa okay.
Kipi kifanyike?
Tamasha ya Simba mimi nawasifiaga ni mazuri, hakuna nani mbambamba.
Ndio. Weka kwenye mzani Simba Day na siku ya mwananchi.
Ni mazuri. Siku ya mwananchi sisi tuliofanya vizuri ni siku ile ya Harmonize.
Aloanguka pale Harmonize aliposhuka katikati pale Harmonize, ile ndio ilikuwa Mwananchi bomba, mimi ipo ndani ya moyo. Umeona?
Zingine
Ya juzi tumezingua. Ya juzi tumezingua. Tumezingua. Kuanzia performance ya wanasanii mpaka yani tumezingua. Kilichotusaidia sisi ni ushindi pale katika pitch.
Lakini mara zingine huwa mnafanya poa, lakini kwenye pichi mnafungwa.
Mimi nakwambiaje? Mimi siingia hapa, aniingizi mtu kwa bure, aniingizi mtu kwa hela yake. Ukweli nasema, uongo nasema. Simba matamasha yao mazuri, ila leo wamezingua, system mbovu.
Pengine uofiki unachokizungumza kinaweza kikuweka kwenye sintofahamu na mashabiki wenzio wa Yanga Africans.
Aya. Watu wamezaliwa Dar es Salaam, mimi nimezaliwa Dar es Salaam na mwaka kibao hapa hapa. Tunizingue vipi sasa? Unanizingua tunazinguana, kwani vipi? Ha?
Bwana mwana Yanga anakwambia hapa kwenye ukweli ataweka ukweli. Kama ni nyeupe nyeupe, kama ni nyeusi nyeusi.
Nyeupe. Nyeusi.
Sasa turejee kwenye solution. Unaza
Tiketi kanunua mtu mmoja. Siku moja mtu kanunua tiketi 25,000. Alafu anatafuta vijana wake 50 anawapa tiketi 300, 200, 100 ngapi wauze kwa shilingi 30,000. Sasa hiyo hili leo ni tamasha la sikukuu. Huwezi kufanya sikukuu leo ikawa kama adhabu. Watu wamekuja na watoto wao, unaona mtoto huyu hapa mdogo huyu ana mapenzi yake, kaandikwa hadi chama hapo kwenye kichwa chake. Anakuja kumwangalia mchezaji wake. Haya, aingie hapa anaenda kufanya nini? Akaangalia kwenye TV, nyumbani kwao hawana TV. Au mimi kwetu hakuna TV. TV mimi sinayo. Mimi nina screen inchi 100 iko ndani. Sikwambii njoo nioje nyumbani nikuoneshe TV yangu. Mbona nimekuja hapa? Sikuja kuangalia live match. Mimi ninapokuja hapa sio kwa sababu Yanga Yanga, nikitoa hela leo sinawapa Simba.
kabisa.
Mke wangu yule pale nimemnunulia jezi shilingi 40,000 si Simba.
Ndio.
Mtoto wangu mimi nina uwezo mtoto wangu kumwambia wewe vaa jezi ya Yanga. Mbona nimemvisha pande mbili huku Simba, huku Yanga. Mke wangu nilikuwa na uwezo kumwambia sikununulie jezi ya Simba na kaa nyumbani. Sina uwezo huo. Lakini nakuja hii ni burudani.
Kabisa.
Yanga ameteleza tunamsema, Simba ameteleza tunamsema. Simba leo kateleza katika mambo yao ya tiketi. Sasa ninavyoongea hivi kuna siku mazuri yangu watayachukua, mabaya yangu wayaache. Haya niliongea Simba mazuri wachukueni, mabaya yaacheni.
Mazuri wafanyie kazi. Sasa subiri, tuilaumu Simba au kwa sababu huu kama ni ujanja ambao umefanywa na watu ambao wamenunua tiketi nyingi,
Hivyo utamlaumu nyani au ngedere? Ili tamasha la Simba utaenda kumlaumu Prison?
lakini uwezo wao wanachoangalia ni kwamba pesa imeingia, watu wamenunua tiketi.
Mlaumu Simba, ukimlaumu Simba anajirekebisha. Ngoja, kuna mwaka tulikuwa tunakamata jezi feki.
Ndio.
Anayeuza jezi feki ni rafiki yako. Na ananunua tiketi 25,000 kwa siku moja. Ananunua tiketi 25,000 kwa siku moja ni huyo huyo kutoka Simba. Hawezi mtu kutoka pani Afrika kwenda kununua tiketi 25,000. Anayenunua tiketi 25,000 anatoka ndani ya Simba. Anajua hili dili watu wote tushapiga promo na watu watakuja. Ngoja nizuie. Anauza hapa anapata hela. Mimi sinakwambia.
Okay. Okay.
Ukinuna ndo hivyo hivyo, ukikasirika ndo hivyo hivyo. Unipige unifanye chochote.
Bwana wana Simba tunakubaliana na hilo?